Karibu sana mdau wangu, ninapambana sana kukuletea burudani hii ili uweze kurefresh fuvu pamoja na ubongo. Basi usiache kulike video yetu na kisha kusubscribe katika chaneli yetu. Movie yetu inaanzia katika barabara ya mbali iliyoandikwa binafsi, ambapo kunguru ameketi juu ya bango lililochakaa. Gari jeusi la Savu linapita likiwa limewabeba marafiki watano, Chris anayeliendesha, John katika kiti cha mbele, Scott, Brian pamoja na Natalia wakiwa nyuma wamelala. Wanazungumzia kidogo kuhusu mipango yao ya majira ya joto wakiwa katika hali ya utulivu. Ghafla kundi la kunguru linagonga kioo cha mbele kwa kasi likiwashangaza wote na kufanya Chris apoteze mwelekeo. Gari linatoka barabarani na kuingia katika shamba kubwa la mahindi. Hatimaye gari linasimama. Wote wanaamka pole pole isipokuwa John ambaye ametoweka kwa njia ya ajabu. Scott anajaribu kupiga simu lakini hakuna mtandao. Brian anaona njia katika shamba la mahindi na nadhani huenda John alipita hapo. Anashauri warudi katika kituo cha mafuta, lakini Scott anaona nyumba kwa mbali na anashawishi Brian waelekee huko. Chris na Natalia wanabaki nyuma wakila vitafunwa. Brian na Scott wanatembea katika shamba la mahindi, wanazungumza kuhusu walipotoka na kama bado wako katika njia sahihi. Wanakuta sanduku la barua lililochakaa, gari bovu na eneo la mahindi yaliyolala chini lenye kitu kinachoonekana ni kana kwamba mnyama aliyekufa. Scott anapanda katika nguzo yenye sanamu la uoga akilalamika kuhusu harufu mbaya na kuona nyumba kwa mbali huku taa ikiwa inawaka gorofani. Karibu na gari, Chris anachukua tochi, Natalia anachukua kidonge na meza, anaona bango lililofifia na kulifuata. Akiwa analisoma, anamuona mvulana akikimbia kwenye mahindi, anajaribu kumfuata lakini mvulana huyo anapotea ghafla. Wakati huo, Brian na Scott wanafika katika ile nyumba. Brian anabisha hodi, lakini hakuna mtu aliyeweza kujibu. Wanaingia ndani, nyumba imechafuka kinoma, imeachwa na inatisha. Jua linaanza kuzama, wanasikia sauti kutoka gorofani. Natalia anatembea kando ya barabara akitazama ndani ya mahindi. Anakutana na kinyago kilichoanguka chini, anaanza kukichunguza kwa ukaribu. Anaona meno ya binadamu ndani yake na kupiga kelele. Anapiga makelele kwa hofu, anakimbia kurudi ndani ya gari. Chris anamfariji, anaenda kuchunguza kinyago hicho pia akiwa na tochi. Natalia anasisitiza wamtafute Brian. Chris anakubali. Wanajiunga kwenda katika mahindi kwa pamoja. Katika nyumba, Brian pamoja na Scott wanafika katika chumba cha gorofani. Ndani wanamkuta mtu anayeshona barakoa. Ni John, lakini sio yule wa kawaida, amejaa damu, hana hisia na amedungwa misumari katika vidole vyake. Anaweka barakoa ya gunia usoni kwake pole pole na kisha anadondoka katika mashine ya kushonea na taa zinazimika. Karibu na sanduku la barua, Natalia anasikia sauti ndani ya mahindi. Kuna kitu kinamvamia, kinamkata kwa haraka. Anapiga kelele kwa maumivu na Chris na Brian wanasikia kelele zile na wanaamua kuelekea huko. Chris anafika wa kwanza na kumuona Natalia akivutwa na kitu kisichoonekana. Anajaribu kumfuata lakini anakutana uso kwa uso na Brian. Usiku unaingia kwa kasi. Nje ya nyumba, Scott yuko peke yake. Chris pamoja na Brian wanamkuta Natalia akiwa amefungwa juu ya msalaba wa mbao, damu zikimtoka. Brian anamkaribia na kumfungua, lakini kamba zinamvuta kwa juu. Brian anamtafuta anayevuta kamba lakini hakuona mtu yoyote. Chris anasikia minong'ono na macho ya Natalia yanang'aa kinoma, anakimbia akiwa na hofu kubwa. Brian anakata kamba na kumwachilia Natalia. Chris anakimbilia katika nyumba na kumuonya Scott kwamba wanawindwa. Brian anakimbia na Natalia, lakini sanamu inachukua kamba zake na kumvuta. Brian anapambana na sanamu, lakini mwingine anamshambulia. Brian anaanguka chini na sanamu inamwangalia kimya kimya kabla ya kumkimbia Natalia. Brian anajeraha begani, anarudi nyumbani, anakutana na Scott na kumwambia walivyopotezana. Chris anachunguza nyumba huku Scott akirudi katika chumba cha kushonea, lakini mwili wa John haukuwepo pale. Chris anahisi kuna kitu kibaya katika mahindi. Brian anamlaumu Chris kwa kumwacha Natalia. Wanabishana. Chris anataka waondoke, lakini Brian na Scott wanaenda kuangalia nje. Wanaona sanamu kwenye umbali fulani. Ndani Chris anaangalia picha za familia na simu isiyofanya kazi. Nje Brian pamoja na Scott wanaangalia magari yaliyooza. Wanakutana gari jipya lakini halina funguo. Karakana ina sanamu iliyoshika bunduki. Brian anaamua kuchukua risasi huku Scott akiangalia sanamu aliyokuwa katika meza na ghafla inamshika. Brian anamuokoa. Scott anapata maono ya kushangaza. Mkulima anafundisha mwanae Alex kuchinja nguruwe. Alex anakataa. Baba yao anamwambia mwanae mwingine aitwaye Cole amalize kazi. Cole anamwangamiza Alex kwa wivu mkubwa. Brian anamwamsha Scott kutoka katika maono hayo. Wakati huo Chris anapata funguo za gari. Anapogeuka anaona kivuli mlangoni. Anakimbia nacho hadi katika chumba cha kushonea. Anawasha kiberiti ili aweze kuona, lakini ghafla taa inawaka. Anaangalia nje ya dirisha na kuona mtu akiingia. Anaomba msaada kwa Brian pamoja na Scott. Mlango unafunguka polepole na Natalia amebadilika kinoma. Ameketi katika mashine ya kushonea akiwa na sura isiyo na uhai. Mlango unajifunga.
Nyuma yake. Brian na Scott wanafika lakini mlango haufunguki. Ndani Natalia anaanza kujidunga misumari katika vidole vyake huku akishona. Scott anamwambia Chris atoroke kupitia dirishani. Natalia anamwangalia Chris na dirisha linafunguka likimkandamiza vidole vyake. Anaanguka na kupoteza fahamu. Baadaye Brian pamoja na Scott wanamkuta Chris akiwa hajitambui. Wanataka kujua Natalia yuko wapi. Chris anasema kwa huzuni kwamba ameshakwisha kufa. Brian anakataa kuondoka, anachukua funguo na kuondoka kwa hasira. Scott anamfuata na kuona maono mengine tena, Cole akimuua Alex kwa fimbo. Scott anakanyaga kamba miguuni kwake na ananing'inizwa juu katika msalaba. Sanamu inakuja inamgusa usoni na kumkata. Brian anafika kwa haraka na kuishambulia ile sanamu kwa shoka. Wanarudi nyumbani, Chris anasaidia jeraha la Scott. Scott anamueleza kuhusu maono yake. Brian anatengeneza silaha na Chris anamsisitiza waondoke, lakini Scott anakataa. Chini ya nyumba, Scott anaona tena maono, kiumbe wa kutisha anamvamia, lakini Brian anamsaidia kurudi katika hali yake. Wanapata maiti iliyoshika bunduki na Brian anaamua kuitoa bunduki ile. Chris anawasha gari na kuendesha kwa kasi katika shamba la mahindi, lakini kwa mbele wanakutana msalaba na gari linasimama. Sanamu zinamvamia, moja inarukia katika kioo na nyingine inavunja dirisha la abiria. Chris anaanza kuzipiga mateke, lakini sanamu nyingine inavunja dirisha la mbele. Chris anaivua barakoa, kumbe ni John. John anaanguka chini na Brian anafika kwa haraka na kumvuta Chris kutoka katika ile gari na kumwambia waweze kukimbia. Brian anaona sanamu nyingine na kufikiri kwamba ni Natalia, anamsihi azungumze, lakini anamshambulia, wanaanza kupigana. Scott anapata maono ya mwisho. Cole amemaliza kutengeneza barakoa ya sanamu na baba yake anamuuliza Alex yuko wapi. Cole anakaa kimya, anavaa barakoa kwa Alex na kisha anamning'iniza. Usiku wa pili, Chris anamueleza Scott yaliyotokea. Scott anahisi kwamba sanamu zinaweza kumgeuza mtu mara moja kwa wakati. Ghafla Brian anabadilika na kuelekea katika chumba cha kushonea. Chris anasema lazima tumalizane na haya yote. Anatafuta kiberiti huku Scott akienda kutafuta petroli. Brian anaanza kushona. Chris anapata kiberiti na kuanza kukimbia. Brian anazidi kushona kwa nguvu zake zote. Wanamwaga petroli kwenye shamba la mahindi huku akikimbia. Chris anatafuta bunduki. Sanamu inawafuata. Brian anamaliza kushona na taa zinazimika. Sanamu inawashambulia lakini Chris anaamua kuipiga risasi. Wanakimbia hadi kwenye sanduku la barua na sanamu zinasimama ghafla. Brian anatokea kutokea kwa nyuma. Scott na Chris wanatengana. Mmoja anamfuata Brian na mwingine anarudi. Chris anamwangalia Brian na kuelekeza bunduki kwake lakini anasita. Brian anamshambulia na kumchoma. Chris anauvua uso wa Brian na Brian anaanguka chini. Scott anakimbia lakini anatekwa na sanamu. Anakumbuka tena mauaji ya Alex, anachukua fimbo na kumchoma adui yake. Chris anajitolea, anamzuia sanamu yule na kumwambia Scott akimbie na Chris anauawa. Scott anatokea barabarani na kuona taa za gari, watu wapya wanafika, wanasimama na kuanza kuangalia lile gari. Sanamu anatokea katika mahindi lakini hawajaiona wao. Scott akiwa dhaifu sana kuomba msaada, anatizama tu, lakini huenda ameshakwisha kuchelewa. Movie yetu imekwisha. Naamini kwamba umeipenda, basi usiache kulike na kisha kusubscribe katika chaneli yetu.